Hello, mambo ni aje mwanafamilia wa Goja Media, lakini pia mfuatiliaji wa michezo popote pale ulipo. Ni muda mzuri tena ambao sisi kama Goja Media tunakuletea zile tetesi ambazo zimegonga vichwa vya habari kwenye mitandao ya kijamii. Yes, kabla hatujaenda mbali, kwanza nikukumbushe tu kwamba make sure una subscribe ili uwe mwanafamilia wa kwanza kabisa kupata kila update yetu ambayo sisi tunakuwekea hapa. Yes, moja kati ya taarifa ambayo ina trend kwenye mitandao ya kijamii inamhusisha Ahmed Ally ama msemaji wa Simba Sports Club ambaye ameamua kukanusha ama kukataa ile taarifa ambayo Young Africans ama watani zao wa jadi wamechapisha kwenye mitandao yao ya kijamii wakisema kwamba ama wakimtambulisha Peter Shalulile kama mchezaji ambaye amejiunga na Young Africans. Sasa baada ya machapisho hayo kwenye mitandao ya kijamii, Ahmed Ally ameibuka na kusema kwamba sio kweli kwamba Young Africans hawajanasa saini ya Peter Shalulile, na anadai kwamba ni uongo ama ni uzushi, sio kweli kwamba Young Africans wamefanya hivyo ili kuzua taharuki na kuwajaza vichwa mashabiki wa Young Africans. Lakini wao Young Africans ni ukweli kwamba wameposti ama wamechapisha machapisho hayo kwenye mitandao yao ya kijamii, japo hatujamuona Peter Shalulile akivaa jezi ya Young Africans kama ilivyokuwa kwa wachezaji wengine ambao tayari washatambulishwa, lakini Young Africans wameposti na wameposti wakamtambulisha kwamba ni mchezaji wa Young Africans, lakini kitu ambacho kimefanya watu wanajiuliza kwamba why amepostiwa akiwa amevaa jezi ya Mamelodi Sundowns, kitu ambacho sio kawaida ama sio utaratibu wa virabu kufanya hivyo pale ambapo wanakuwa wamemsajili ama wamemsaini mchezaji mpya. Huwa mchezaji anavaa jezi ya timu husika then ndio anatambulishwa, lakini wao Young Africans wamemtambulisha na jezi ya Mamelodi Sundowns, kitu ambacho kimewapa watu hofu kubwa, lakini pia kimezua mjadala mkubwa, na nafikiri ndio sababu ambayo imempelekea msemaji wa Simba Sports Club kutamka hadharani bila wasiwasi kwamba ni uzushi ama ni uongo, Young Africans hawajanasa saini ya mchezaji huyo wa zamani wa Mamelodi Sundowns. Lakini ukweli ni kwamba Peter Shalulile ni mchezaji ambaye yuko huru, kwa maana alipewa mkono wa kwaheri kutoka pale Mamelodi Sundowns mwisho wa msimu ulioisha. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko huru, alikuwa hajapata timu yoyote. Kwa hiyo maybe amejiunga na Young Africans. Mimi na wewe hatujui, lakini tumeona kwamba wameposti, so we can believe them or not. Tumwamini nani? Ahmed Ally ama tuwaamini wao Young Africans? Kwa maana wao wameshachapisha tayari, na sio utaratibu kuchapisha kwamba tumemsaini mchezaji alafu mwisho wa siku iwe uongo. Watakuwa wanajiharibia sana. Kwa hiyo nafikiri Ahmed Ally ameibuka tu kwa hisia zake na mafikirio yake kwamba Young Africans hawezi kumsaini Peter Shalulile, lakini mimi na wewe tunajua kwamba Peter Shalulile ni mwananchi. Nini mtazamo wako? Tuachie komenti yako hapo, tuambie kwamba wewe unaonaje ama unalizungumziaje hili kwamba Peter Shalulile ni mwananchi ama Ahmed Ally ndo yuko sawa kwamba hawa wananchi ni waongo na maneno yao ni ya uzushi. Tuambie hapo kwenye comment section, wewe unaonaje hili ambalo Young Africans wameposti, lakini pia Ahmed Ally akaja kumalizia ama kusawazisha kwamba ni uzushi na ni uongo mtupu. Mimi ni Goja Media, nikukumbushe tu mimi niko hapa kukuletea update zote za mpira, update zote ambazo wewe unatamani kuzisikia kwenye masikio yako, na nikuhakikishie tu kwamba taarifa zetu ni za ukweli na uhakika. Kabla tujakuletea taarifa zetu, tunahakikisha kwamba tumezichunguza, tunapata ukweli then ndio tunakuletea. Hatukupi habari tu ili mradi upate habari, tunakupa habari za ukweli na uhakika. Kwa hiyo make sure umesubscribe ili uwe mwanafamilia kabisa, ili usipitwe kabisa na taarifa yoyote nzuri ambayo wewe unatamani kuisikia kwenye masikio yako. Sisi ni Goja Media. Subscribe, turn on all notification. Sisi tutakuwa tukikuletea taarifa hizi mpaka pale ambapo wewe utaridhika kwamba yes it's that, ukweli ni huu, uongo ni huu. Na mimi kawaida yangu ni kukuletea taarifa za ukweli. Yes. Endelea kutusikiliza, endelea kututegea masikio.
Goja Media, lakini utuwekee komenti yako hapo. Make sure unavyotusikiliza unatuwekea komenti yako hapo. Nini maoni yako juu ya taarifa ama habari ambayo sisi tunakuwa tumekuletea? Bye bye.